Afya.
Wa afya.
Mbona tabasamu Naliona jino la 32 mimi linatoka.
Na jasho linatoka. Of course.
Siri ni nini hasa?
Siri ni ushindi ambao tunarudi nao, na pia vile vile siri pia ni nafasi ambayo sisi kama Yanga tumefika kiasi kwamba miaka 30 hiyo iliyopita Tanzania ndio ilishiriki kitu kama hichi. But leo my club The Young Africans kwamba tunashiriki na sio kushiriki tu, tunarudi na ushindi mara.
Tuambie labda pengine ni kitu gani haswa mkiwa kama mashabiki pamoja na wanachama mnaoipenda timu yenu mmeshawishika leo hii kwenda kuishuhudia pambano nchini Algeria?
Sio tu kushawishika kwa sababu mimi am everywhere. Ukiona Yanga Dokii naye yupo, labda tu iwe mambo yamenitinga ndio hivyo, lakini ni kwamba tunaenda tunaisupport timu yetu, tunaisindikiza mara timu yetu, tunaenda kurudi na ushindi kwa ajili ya taifa letu. Yes, ushindi huu sio wa Yanga tu, ushindi huu wa timu zote.
Eh?
Yes. Iwe Simba, uwe Azam, Mtibwa, uwe Namungo, si umeelewa? Mare uwe hata kama Mbao FC ambayo sasa hivi hawako kwenye daraja lolote.
Eh?
Ehe.
Hata majirani.
Yani wote East and Central Africa, huu ni ushindi wetu sisi.
Okay, tutoke huko. Tunaizungumzia Young Africans ambao mchezo wa kwanza walipoteza nyumbani mabao 2-1, lakini pengine sasa hivi wanaelekea ugenini. Pengine labda mnaingia na tahadhari gani mkiwa kama mashabiki, lakini mbali sio kuwa mashabiki tu wao, inasemekana kwamba ASEC Mimosas walifanywa fitina na wale majamaa. Nyinyi mnaenda kwa
Tunaenda kwa kujiamini zaidi na hatujali fitina. Kama wana fitina, sisi ni wafitina zaidi. Kwa maana hiyo sisi tunarudi na ushindi, hatujali, we don't care what those ones walifanya kwa nani au watafanya kwa nini, lakini ni kwamba tuna imani zaidi ya wafuasi wa Kibwetele, tuna imani zaidi ya wafuasi wa Pastor Makenzo, tuna imani zaidi ya wana Israeli. Bahari ya Shamu ilikauka mare, wana wa Israeli wakavuka, wakafika nchi ya ahadi mare. Sasa sisi as kama Yanga wananchi, bahari ya Shamu inakauka, Tunavuka, tunarudi na ushindi katika nchi yetu hii ya ahadi.
Eh?
Leo tunaiaga kwamba tunawaahidi tunaletea ushindi.
Neno lako moja kwa mama ambalo ametoa ndege kwa ajili ya wana Young Africans kusafiri.
Bwana mama, much respect as kama president tena mwanamke una support soka, haijawahi kutokea wala haijawahi kufikiriwa. Asante sana mama, kwa sababu tuna asilimia nyingi as kama Yanga pamoja na wadhamini wachezaji pamoja na GSM kwamba wameleta ushindi, lakini pia mama pia una nafasi yako, una asilimia zako katika Yanga kufanya vizuri, kwa sababu ulianza kwanza goli la mama milioni 5 likaja milioni 10, baadaye milioni 20. Mama sahihi unatuheshimisha. Yani wanasikiaga Tanzania wa masikini, lakini leo wa masikini sisi tunaenda na lijidege letu. Washabiki 250 mama umetugharamia. Much respect, thank you very much. Mungu akuweke akakuinue zaidi, akuinue akakupe hitaji la maisha yako. Furaha yangu mama ni kukuona mpaka unamaliza maisha yako, heshima yako iko pale pale.
Tumzungumzie kiatu cha Fiston Kalala Mayele.
Kiatu tunakichukua marea.
Eh?